Habari za asubuhi ishe katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tunaenda kujifunza kuhusiana na somo la kujali maslahi ya mteja katika kuongeza ushawishi mkubwa wa kumuuzia. Na tunapokuwa tunazungumza maslahi ya mteja, maana yake ni kwamba tunaweza kusema ni yale matarajio ambayo mteja anatarajia kuyapata baada ya kutumia bidhaa yako, au ni tarajiwa ambayo mteja anakuwa anategemea kutoka kwenye biashara zako. Sasa kwa mfano ukiachana na mteja, ukimuuliza tu mfanyakazi wa kawaida ambaye anaamka asubuhi kwenda kazini juu ya matarajio yake, atakwambia anataka alipwe vizuri na afanye kazi katika mazingira safi na mazingira yenye utulivu, ikiwa na maana akilipwa mshahara rafiki, kuna namna ataweka utulivu na nguvu katika kazi hiyo, maana amepata kile ambacho anakuwa anakihitaji. Hali ya namna hiyo ipo kwa wateja pia. Hakuna mteja ambaye anatoka nyumbani kwake anakuja katika biashara yako kujifurahisha. Ana majukumu kibao ya kufanya, hivyo kuna kitu ambacho anakuwa anakihitaji, kuna kitu kinachomuuma. Sasa anataka apate solution, anaacha mambo yote ambayo anayafanya kuja kupata. Kwa anaofika katika biashara yako ukampatia kile ambacho anakuwa anakihitaji, basi ni rahisi yeye kuweza kununua. Ila cha kushangaza ni kwamba wauzaji wengi wamekuwa wanazunguka sana linapokuja suala la kujali maslahi ya mteja. Badala yake wamekuwa wanazungumzia sifa za bidhaa zao kuliko kile ambacho mteja anakihitaji. Unakuta mtu mwingine anakuambia hii redio inatoka China, inatoka China, inatengenezwa China, au simu hii inatengenezwa China. Sasa hicho sio kitu ambacho mteja anatamani ukisikia. Mteja anachohitaji ni kwamba anataka ajue kwamba simu hii akichukua atakuta inakaa na chaji kwa muda mrefu, atakuta inapiga picha nzuri za mwanga angavu, itakuwa ni inamrahisishia yeye kuweza kuibeba. Ni simu ambayo sio haraka kuvunjika. Iwe ni vitu ambavyo mteja anakuwa anatarajia, na ndio maana tumekuwa tukikuta au ukipewa kazi fulani, kazi kuna namna unaichekecha, mtu akwambia hii kazi itakupa labda 30,000 kwa siku ukifanya. Ukikuta ndani yake kuna maslahi hamna, unakuta mtu anakuambia hii kazi yako haina maslahi. Sasa maslahi ni nini? Tulishaona kwamba ni kile kitu ambacho mteja anategemea kupata, yani ni manufaa au matokeo tarajiwa. Kwa mfano, mifano mingine tu ya kawaida kwamba unapokuwa labda umeingia kwenye familia, umeoa, kuna kitu ambacho unakuwa unakitegemea, yani kuna kitu ambacho unakitegemea, labda ni mtoto, labda ni kuwa na amani kwenye familia, kuwa na furaha, kuwa na utulivu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya sasa wewe weke utulivu, ulete matumizi nyumbani na nini, kwa sababu vinakuwa vinapatikana. Kwa hiyo tukiwa tunazungumza na wateja wetu, tuwaeleze juu ya matokeo ambayo wanaenda kuyapata. Hata kama ni chupa ya chai, wewe mweleze kwamba chupa hii kama ukiweza ukiitumia isafishe, alafu iache kwa muda fulani, weka maji, kama ni weka maji, weka uji, weka chai, weka nini. Baada ya hapo isafishe, weka hivyo. Ukiwa unaitumia hakikisha unajaza vitu unavyoviweka vinajaa, ili isipoteze ile hali ya kuwa inahifadhi vitu katika hali ya ujoto. Kwa ukiwa unamweleza mteja vitu vya namna hiyo, inakuwa inakusaidia wewe kuwa karibu naye. Tukiwa tunazungumza na hawa wateja wetu, mara zote ukiwa mbele ya mteja, mweleze juu ya nini anaenda kupata kutokana na matumizi ya bidhaa yako. Kama ni inapokaa na chaji na muda mrefu, inapiga picha nzuri. Kama ni nguo za ndani, mweleze kwamba ukiwa umevaa nguo hizi utakuwa unajiamini mbele za watu, kwa sababu itakuwa inakushika, itakuwa inakufiti, haitakuwa inakupa shida yote. Kadhalika na nguo zingine, Mweleze kuhusu nini anaenda kupata. Hapo baada ya hapo itakuwa ni rahisi yeye kuweza kuchukua hatua. Tumekuwa tukielezana sana hapa kwamba sisi binadamu ni viumbe wa hisia. Sasa ni viumbe ambao tunapenda kuwa karibu na mtu ambaye anajali maslahi yetu. Yaani mtu akiona na kueleza, anatenga muda na kueleza jinsi ambavyo utatumia kile kitu, tumia kile kifaa, basi mtu anashawishika kuweza kuwa karibu yako. Imagine unakutana na muuzaji ambaye anaanza kuelezea kwamba hii taa ukiweza kuichaji hivi, ukaiweka hapo, ukaiwasha masaa 8 unaichaji, basi itakuja kukupa matokeo makubwa. Au kama ni pasi, kama ni nini, kwa angalau kuna namna unaona huyu mtu amepambana sana kuwa karibu yako na unazidi kushawishika kuweza kuwa naye karibu. Ndio maana wapo watu ambao tunaona wanauza sana na wale ambao hawauzi sana. Sasa nini ambacho wanakifanya hawa? Wanajali maslahi ya wateja wao. Wanapiga simu, wana engage nao, wana attend kwenye matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanawakutanisha. Kwa hiyo hizo ndizo hatua za kuweza kuchukua leo, kwamba usiondoa imagination kwamba huyu mteja anajua. Hiyo kitu iondoe kabisa. Na tulishaongelea sana hapa kwamba wewe sio msemaji wa mteja. Mweleze jukumu lako wewe, kama anajua sawa, atakwambia hii najua sawa. Akiwa, lakini usimagine kwamba atakuwa anajua. Hivyo vitu tunakuwa tunavikataa kwa sababu tunachotakiwa katika tunataka tuwahudumie wakiwa wazima wazima. Hili kitu tumekuwa tukilizungumzia mara nyingi hapa kwamba wewe usijali, sio kazi yako kujua mteja anajua au hajui. Wewe wajibu wako ni kumweleza mteja kile yale manufaa ambayo anaenda kuyapata. Mweleze ile bidhaa kile akishika, mpe manufaa yake. Mweleze namna ambavyo ataitumia na namna ambavyo anaenda kupata matokeo makubwa. Tukiwa tunafanya haya, tutazidi kuwabakiza wateja katika biashara zetu na tutazidi kuwauzia, na kingine tutazidi kupunguza mapingamizi ambayo yamekuwa yakijitokeza mara nyingi kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa hatuvifanyi. Kwa hizo ndizo hatua za kuchukua leo, kwamba mbele ya mteja mpe mweleze maslahi ambayo anaenda kupata au matokeo tarajiwa. Ukifanya hivyo utajiweka karibu na wateja wengi. Ulikuwa na mimi niite Lackius Robert, 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.